Ndege ndo imewasili katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Ni ndege ambayo imembeba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Hajjat Fatuma Mwassa. Na leo ni kama ambavyo ulipata kufahamishwa mapema, ni siku ya mapokezi yake. Akitokea Maka alikokuwa ameenda kwa ajili ya safari ya kiroho, safari ya hija, na tayari ndege imefika katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Ni ndege ya shirika la ndege la Tanzania. Imewasili tayari na kama ambavyo naona waheshimiwa hapa uwanja wa ndege wako tayari kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na msafara tayari nje ya uwanja umeshakaa tayari kwa ajili ya kumpokea. Ndege ndio inafika, tayari imeshageuka kwa ajili ya kuingia kwenye eneo lake la kupark, na kama ambavyo naona viongozi wanajiweka sawasawa, viongozi wa kiroho, mashehe, lakini pia wako viongozi wa serikali, wako viongozi wa chama pia tayari kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Hajjat Bi Fatuma Mwassa akitokea Maka alikokuwa ameenda kwa ajili ya safari ya hija. Ni tukio kubwa la kimkoa, ni tukio kubwa la kimkoa, ni tukio kubwa la kimkoa ikizingatiwa ni safari ya kiroho. Kwa hiyo yeye kama kiongozi wa mkoa analo jukumu kubwa la kukiachia majukumu yake ya kuongoza mkoa, majukumu ya kiserikali, lakini analo jukumu kubwa kwa kushirikiana na viongozi wa kiroho wa mkoa. Yeye kama kiongozi wao mkubwa, basi kuhakikisha mkoa unakuwa na amani na utulivu, lakini pia ratiba za ibada zinaendelea kama kawaida. Ndege ya shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania, ndio inawasili na tayari imekwisha kugeuka kwenye runway yake kuingia kwenye eneo la kupaki, tayari kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Hajjat Fatuma Mwassa, mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Kagera. Tayari na kama ambavyo nimetangulia kusema, viongozi mbalimbali wa kiroho wakiwemo mashehe, lakini wapo viongozi wa madhehebu mengine, wapo hapa, viongozi wa chama wapo hapa, viongozi wa serikali. Namuona mheshimiwa mbunge yupo hapa, lakini pia yupo mkuu wa wilaya ya Bukoba na wabunge wengine ambao wanatoka majimbo yanayounda mkoa wa Kagera. Kwa hiyo wapo tayari, lakini pia wananchi wako tayari kwa ajili ya kumpokea mheshimiwa mkuu wa mkoa, na ndege ndo kama hivyo inageuka. Na muda si mrefu ataikanyaga ardhi ya Bukoba ambayo ilimkosa kwa muda mrefu kiasi, akiwa hija kwa ajili ya kufanya ibada ambayo ni ratiba ya kawaida katika dini ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuniwezesha kufanya ibada ya hija salama na kurejea salama. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru nyinyi nyote kwa kuacha shughuli zenu na kuja kunipokea. Nimefarijika sana, asanteni sana, na inshallah Mwenyezi Mungu awalipe jaza yenu. Sasa najua kuna mengi uwanjani, lakini nimesikia tunakwenda kupata wa muhayyab. Na mimi tangu asubuhi hata chai sikunywa, maana nimesikia hilo pilau sio la nchi hii, ni la huko huko nilikotoka huko. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba dua. Dua ndefu tutaomba uwanjani hapa, naomba dua fupi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Rabbana atina fil dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie duniani neema na akhira neema na utukinge na adhabu ya moto. Asanteni sana, nami nawapenda sana.
Sasa ndugu zangu, naomba tusikilizane.